So, ladies and gentlemen, today is on Friday and we are wearing masks to show the kind of respect to the gentleman who was shot on a short range. But before we go to that point, wacha kwanza tuende hapa kwa Mulamwah kidogo tu, alafu tunarudi. Yesterday kulishikana kidogo and Mulamwah decided to shikanisha nchi and who does that? Did you saw what the Mulamwah did yesterday in his post? And definitely, hey, that is too much. I think Mulamwah has vunja the record because I think this is the man who has vunja the record over spreading even the XXX za girlfriend wake. Before we go to that point, Mulamwah, there have been a situationship with her, with his what? With her girlfriend, and of course wamekuwa wakisumbuana. Remember, before alikuwa na demu alikuwa anaitwa Caro, and then waka break up na wakachukuana na demu anaitwa Ruth. And it's so unfortunate that hata hawajagonga sana, hawajagonga hata 5th anniversary, and of course things has turned into red ocean. And of course Mulamwah and jana akaandika post pale, just pin the post here. Vile aliandika post pale akasema, you know, you girl, you Ruthu, nimekutoa chini, wewe hukuwa unajiweza, and I raised you up and I lift up you and you are like this one. And so unfortunate is that they went to an extent ya kufanya nini? Ya kuspread, even showing that even this alimwekesha meno. You can really imagine. Mpaka anatuma picha amemuinua mdomo wa juu, knowing that anamuonyesha sasa mimi ndo nilikuwekesha meno, I took you when you are toothless. Now and hata hapo ina shida. Na akasema arudishiwe meno yake. Now memes were like, okay, Ruthu arudishe meno zake, arudishie Mulamwah. But the point is not there. The point is here. There is this now things went, Mulamwah went to an extent ya kutuma nudes to the family members. I mean, I don't have a truth about this, but how do you dare sending nudes to your father-in-laws? Okay. This is so much embarrassing. I don't know how you can plead for mercy in that kind of madhambi kama hizo ama story kama hizo, because I don't know where you will start. I don't know what is that. Inaweza kufanya mpaka utumie family members nini za bibi yako ama za bwana yako. It's so embarrassing. Even if ni kucheat, amecheat, I know unaweza kasirika, but sending it to your family members, especially the parents, hii imeenda sana, imeenda too much, imeenda too much. And I'm not a marriage advisor, but what do you think when you saw those posts? You know, people are saying it's about crowd chasing, but crowd chasing with the knee, do you think it's very possible? And Mulamwah sent posts, and so far Ruth hajaweza communicate, and I think she choose the wise weapon. Silent is always the wisest weapon and the strongest weapon, because ukinyamaziwa urushe mishahara yako yote, then unfortunately iishe. Now the embarrass, and then also your opponent azidi kunyamaza kabisa. Sasa mishale inakunyoroshanga, because if you just silent, you get silent, haujuagi your opponent anafikiria nini, hujui kama anafikiria hata ku, you know, you don't know what she think or he think. But it shows kind of disrespect, especially to the parents. I know sometimes it can go beyond, and lakini hiyo kutumia wazazi nini, ai, hapo sasa, hapo ndo kulienda shida kidogo. And it's very unfortunate. It's very, very, very unfortunate that Mulamwah, since you are also a public figure and also in the radio station, I don't know those people who are going to listen to you, how are going to listen you in a radio station. Sijui watakusikiza aje kwa radio station. Sijui how will you go in a public. Anyway, that's upon you. But here, there are a few gentlemen who commented about Mulamwah. One is Mosiria. Mosiria pia recommended, I just pinned the video here.
Hey, na akajaribu kusema, I think the other thing you can do, hata heri mtu upost tuseme tu umenikosea ama ulifanya 1 2 3. But sasa hiyo ya kusukuma nini the other side, I think it's brought kind of inaonyeshana the level of your thinking capacity. Then another guy is huyu jamaa wa anajiita Marcon. Also Marcon did a comment. Let's listen to this gentleman and you hear what they said about Mulamwah. And this is so unfortunate. And I believe, what do you think? Do you think they can come back together? Eh? Eh? To the next relationship, will you trust your man?
Lack emotional intelligence kama Mulamwah. Umebear a child with somebody and then you go ahead na una leak nudes zake. Unajua hiyo yenye huwa tunaita revenge porn. Huyu msee amedig his own shimo, kwa sababu one thing, hizi corporates hizi zitakuwa zinamnyima magigs, kwa sababu most corporates zinakuwa headed with women. Unaona, hata kama demu amekoseaje manze, there are ways to solve that. Usiwahi leak hata area hata kuja kwa internet urant useme, "Manze umenikosea," sawa. Ikifika place yenye unaanza kuleak news, msee, this kid will grow up ajue, ni aje budako ataambiwa sana ngine, budako alileak picha ya mkoro wako akiwa ndedhe, kwanza njo hizi. Unaona, that is huo mtu amestoop low. Tukiona men wana act weirdly, lazima tuseme. Unaona, yes, mi sijui alikosewa, hiyo hata sitaki kujua, but vitu zingine find ways to solve them, hata seek advice. Unaona, huwezi fanya vitu kama hizo. That is very low of that guy. Ai.
Kitu imeniudhi, kuna kitu imeniudhi kwenye mtandao, na kama mwanaume lazima nizungumzie jambo hili. Mulamwah, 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 wakati ulipata demu yako, hata kama hakuwa na meno ukamweka, si vizuri kumwanika, kwa sababu hata yake kupata alikupata huko na demu na kakusaidia wakati huo ulikuwa na hiyo haja ya kuwa na mwanamke. Lingine, unachukua aje nudes manzee, zile picha ulimpembeleza, yani kitambo achukue hiyo video ama hiyo picha, yani hiyo simu vile alipendua akapiga ile picha, alafu unatumia babake, unatumia relatives wake. Nimeona kwenye mtandao, I don't know how true it is, I don't know how true that is, but mbona ufanye hivyo? Why? Why do you have to do that? Was it necessary kutumia babake? Mulamwah, you must apologize to his father, to his sisters and brothers, to his relatives, and to all men. Because huyu dem kama alikutumia hizo mapichare na ukanyongare nazo, mbona basi uzitumie wazazi wake? Wakati ulitisha, ulitisha za nini? How can your current girlfriend trust you? Ama aje, demu yake ya current atamwamini aje? Atamwamini aje? Atakuamini aje? Hata yeye ataogopa kwamba utamuexpose. Utaweka hizo picha kwenye mtandao. Kwanza kusema kwamba ulimpata alikuwa sijui maskini, sijui alikuwa nini. Hata yeye wakati alikupata, maybe ndiye alifanya nyota yako ikang'aa. You know, for every successful man there is a woman behind. And that woman is the reason why you are successful. So, usizime nyota yako kwa kutaka kufurahisha watu ama ku crowd chase ama kufanya nini. Kwa sababu ukiachika, achika. Ukiachwa, tunasema achika. Kubali tu kuachwa. You can always move on. You can get a better lady than the current one you had. Also, she has gotten a better man than you because maybe she realized you know that man she should be with. That's why she decided to move on. You also move on. So to all men, tafadhali ukiachwa kubali umeachwa. Just move on. You can always start off and even get a better woman who can change your life. So to Mulamwah, you must apologize to your ex-wife, ex-girlfriend, be it. Kwa sababu watoi wake watapata picha za mama yao kwenye mtandao, hizo manudes, watafeel aje? Ati ulituma picha za mamake ukaunite mavijana. Unajua nasema ati anatu unite, kuna hii imetu unite. Yaani alafu you gain what?
You must apologize. If it's true. Nimeona watu wanaongelea sijui kwa Telegram, sijui kwa wapi. If it's true, you must apologize to that lady. Just apologize to her. Because you don't have to shame someone. You don't have to put such photos you requested, ukapembeleza, ukapembeleza hadi akaenda akachukua video akakutumia. Even your current woman will fear sleeping with you when the lights are on. Atakwambia zima kwanza, sababu hata mimi zangu utachukua ukae na exhibit ya kunimaliza ile siku tutaachana. What do you stand to gain? To all men, manze ukiachwa kubali umeachwa. Just move on. Start over again. You can always pick up and make it in a new relationship. Maybe God had a plan. Huyo ndiye atakuwa si bibi yako, mwingine ndiye atakuja kuwa bibi. So Mulamwah, apologize to wanaume wote. We're going to call for an urgent men's conference meeting on 25th to discuss this issue. We must discuss it in a better way. Thank you. Have a good night.